Wewe umeshalewa wewe ushalewa.
Ah, we.
Wewe usiongeze tena hata kidogo, umesikia?
Ah, we.
Usiongeze tena hata kidogo, wewe ushalewa.
Kwanza
Mi nakujua wewe ukishalewa, mi nakujua utanisumbua saa kuondoka kwenda nyumbani. Kuondoka utanisumbua.
ah, we niambie nani kafungua? Nani kaifungua?
Sasa hebu usikize basi.
Mhm.
Naomba usikize rafiki yangu. Nataka nikupe story basi na wewe naye.
Haya, nakusikia.
Jana wakati nimetoka katika mizunguko yangu, singakutana na yule mke wa ustazi.
Eh.
Jana ngakutana na mke wa ustazi, oh, mimi sijui Mabuga sijui nakupenda sijui vitu gani, mambo chungu nzima.
Ah, yule alioachana naye.
Sikaona kama utani.
Yule aliyomwacha hivi juzi juzi.
Eh, huyo sehemu sio wa pili.
Ah, okay.
Wewe sio Mabuga, wewe sio Mabuga. Mimi nikakusianga mambo yake na share. Mimi nipe 20, sijui na shida ya shilingi 20,000, sijui nini. Mimi nikaingiza mfukoni nikampa 20,000. Akaniahidi mimi nakuja. Mimi nikaona kama uongo uongo. Kufika muda wa saa 1 kwenda kwenye saa 2, huyu. Eh, bwana eh. Mstazi hana mke. Ustazi hana mke, mke wa ustazi ni bua, yani bua. Mwepesi. Bua.
Sasa jamaa wangu, mbona hujanishtua wewe? Una roho mbaya wewe.
Yaani ustazi hana mke, yani ustazi hana mke.
Wewe una roho mbaya wewe, mbona hujanishtua sasa?
Siwezi kushtua. Mimi siwezi kukushtua kwa sababu wewe ukipata mambo yako mizoga hauniambii kwamba bwana nimepata mzoga, uniambii.
Ah, we. We.
Mwanangu mimi nikaogelea kama kawaida, yani mke wa ustazi mwepesi. Wewe ukitaka unakula, mwingine akitaka anakula. Wewe ndio hivyo yani, mtu yoyote yule anakula tu. Unakula tu ukitaka. Yaani yule mke kwangu amejaa, amejaa yule mke. Yaani hawezi kuamini, 20,000. Nikamwambia haya kwa nini? Ananiambia, oh, mimi mume wangu kibamia, oh, mimi mume wangu kama tumba fenesi. Kwangu amefika tayari.
Ah.
Kitu
Sasa ndugu yangu, hebu ngoja.
why? Wewe umeelewa?
Hivi inakuwaje? Inakuwaje? Eh? Viongozi wa kizao wanafanya mambo ya ajabu. Afuata wewe uogope, uogope.
Yaogopa nini sasa?
Ah.
Yaogopa nini wakati yule jamaa ana chochote? Yule jamaa hana kitu. Mimi nikachukua fresh tu yani, hamna shida yani. Sasa amejaa kwa msela. Fresh tu.
Okay.
Eh, yani ndio hivyo ndugu yangu.